Matukio ya wizi katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yamechukua sura mpya, ambapo jeshi la polisi limechunguza tukio la kijana Frank Chacha, mkazi wa Buguruni, kudaiwa kuiba watoto akishirikiana na wenzake kwa lengo ambalo halijawekwa wazi mpaka hivi sasa. Mtuhumiwa huyo alikamatwa muda mfupi baada ya kumchukua mtoto mdogo ambaye jina lake limehifadhiwa na ilikuwa ni katika maeneo ya Ilala, Dar es Salaam. Lakini mtuhumiwa huyo alipohojiwa na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alidai kuwa anacheza na mtoto huyo, jambo ambalo baadaye ilibainika kuwa alikuwa anamuiba. Ahimidiwe Olotu amefuatilia tukio hilo na hii ni taarifa yake.
Hapa nipo mpakani kati ya Buguruni Malapa pamoja na Ilala, ndipo unapopatikana mtaa wa Dr. Chain. Linaloonekana nyuma yangu ndilo jengo ambalo kijana Frank Chacha alipomchukua mtoto mdogo akidai anampeleka kwa mtu aliyemtaja kwa jina moja la Said. Frank Chacha pamoja na wenzake wanadai si mtoto wa kwanza kumchukua kumpeleka kwa huyo Said.
Yule dada yangu wa dukani akaniambia, mbona yule kaka alotoka hapa kabeba mtoto? Kwa ghafla nikajua itakuwa ni mtoto wangu au ni mtoto hapa hapa ambao tuko naye, kwa sababu ndio watoto ambao wanacheza hapa nje, frame zetu na nyumba ziko sehemu moja. Kwa ile kuniambia tu nani yule kaka katoka na mtoto, mimi nikanyanyuka mbio kumkimbilia. Nakimbia, ameshafika kama nyumba ya tatu. Kwa hiyo mimi kufika na kuanza kumkamata lile shati, unampeleka wapi mtoto? Ah, mtoto mimi nimefanya kumshika tu.
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa yani kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chumbani nimwambia mamangu, yani tuwakamata, yani tunaweza tukawashika wote.
Baadhi ya mashuhuda akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo wameeleza mazingira ya tukio hilo huku akitoa rai kwa wazazi kuwalinda watoto wao.
Lakini baada ya kumbana kidogo kwa kipigo, alitamka mwenyewe kwamba nilimchukua mtoto kwa lengo la kumpeleka sehemu ambayo tumeagiziwa kumpeleka huyu mtoto. Tukamuuliza, kwani wewe sasa hivi umeshachukua watoto wangapi? Akasema huyu ni wa pili.
Tukampigia simu ya jamaa, jamaa kupokea, mwanamke wake akapokea, bwana tumepata mtoto. Lakini yule akamuuliza mtoto wa jinsia gani? Akamwambia jinsia ya kike. Akamwambia ah, jinsia ya kike sawa, tutakuelekeza wapi tuonane ili tufanyaje tumpate huyo mtoto. Katika mahojiano zaidi akasema wao walikuja watatu na wenzake wawili walimkimbia, yeye ndio tukabahatika kufanyaje kumkamata.
Flemu ya pili ndo akaja, wewe unampeleka wapi huyo mtoto? Asema ah, nilikuwa namzuga huyu dada. Akaambia unamzuga unamjua? Simjui. Unamzugaje mtu ambaye umfahamu? Ah, mimi napenda watoto. Wewe utamchuaje mtoto wa mtu afu unasema unamzuga? Je, kama mwana angetoka mtoto amuoni wewe ungerudi? Eh, ningerudi. Akamshika.
Wakati tukisubiria taarifa za uchunguzi wa tukio hilo, kituo cha polisi Pangani Ilala, Dar es Salaam kimethibitisha kuwashikilia watuhumiwa wa tukio hilo. Mimi ni Ahimidi Olotu, Azam News, Dar es Salaam.